Ule akita kuno kagege man. Bado ni yako chama jamani.
Game ilikuwa poa, walitupea pressure, at least walikuwa wametangulia, lakini hatukufa moyo, tumeweza kukomboa kipindi ya pili, na nashukuru pia nimeweza kufunga hiyo bao ya ushindi na feel poa kwa sababu it's my first goal kwa hii league, sijafunga bao, so inanipea morale na nitajikaza at least niweze kuongeza hizo goals. Kikosi kidogo, mazoezi yetu kidogo yako down, lakini sasa pia ni changamoto kwetu kwa sababu tulikuwa number 3, so venye tumeshinda I hope tutazidi kupanda, na kimazoezi itabidi tumejikaza tufanye mazoezi kwa wingi ili tuweze kushinda hizo games zenye ambazo zinakuja.
Majina naitwa John Duko, aka Terminal. Sasa unajua venye tulianza ni kama kuna mchanganyiko kidogo pale katikati, ni kama position yenye nilipangwa nayo ni kama haichezi responsibility yake. Sasa tulichanganyikiwa kiasi, ndio maana baada ya kipindi cha pili ni hiyo marekebisho yenye tulifanya, na ndio maana uliona mchezo umegeuka. Nimesikia raha sana kama kwanza nimekomboa timu na pia najipongeza sababu ni ile kujituma.
Kusema kweli game ya leo tumeianza vizuri kweli, lakini kuna some changes zimetokea katikati, mpira ukakorogeka. Sasa ikawa boli hazifiki mbele, ushaona tukipeleka zaregesha. Sasa ndo tukakosti mpaka hizo bao mbili wakakomboa na wakalipiza. Lakini mi naambia maplayers wangu tu morale, na tumejitayarisha kwa game ya kesho na tuna uhakika tutatoka na ushindi. Makosa yametokea kwenye defensive na strikers kidogo, ndo kulikuwa hakukuwa na coordination, madefender walikuwa hawataki kuongea. Hiyo sasa ndo imecost mpaka pale nyuma wakatufunga, lakini tutaorganize na tutaangalia vile itakavyokuwa kesho. Coordination itakuwa vizuri na tuna uwezo wa kuwin hiyo game ya kesho.